Sana kwa sababu mimi ninaamini kwamba ili turahisishe kazi ya kuiondosha CCM madarakani ni lazima tushirikiane. Vyama vya upinzani ni lazima viungane, na eneo la kwanza la kuungana ni katika kuleta msukumo katika ajenda ya mabadiliko ya kidemokrasia nchini mwetu.
Umoja ni jambo muhimu, umoja ndio nguzo ya maendeleo. Lakini sasa unajua huwezi kumlazimisha mtu muungane, sio rahisi kumlazimisha. Kama yeye mwenyewe anajiona ana nguvu, anakwenda peke yake. Na halafu pili ni kwamba kuungana kwa vyama vya siasa nchi hii kumeshashindikana kwa sababu ya sheria zilizopo.
Ni afya na ni jambo bora, wapigane wao kiwao, wakipata wanapata wao, kwa sababu haileti tija kuungana na CHADEMA mkasema vyama vinaungana na CHADEMA, chama chako ndo kinaporomoka zaidi, kinakufa zaidi. Bora kila chama kisimame kwa miguu yake, kiende mbele na kipate na kipige kampeni, kitangaze sera zake. Kwa hiyo mimi naunga mkono kama wao wanasema washirikiane na vyama, basi bora, kwa sababu haileti faida yote.
Ni wazo zuri kwake, kwa sababu ukitaka siasa nzuri lazima ubase kwenye research, kwamba unapofanya kitu outcome yake unayoitegemea ni ipi. Kwa hiyo yeye kama anaona kuunganisha wanachama, kwa sababu unapofanya mkutano wa siasa wowote wanakuja watu wote wa vyama tofauti. Kwa hiyo cha msingi ni kile chama chako kiunde sera ambazo zitakuwa ni msaada kwa taifa. Kwa hiyo tutegemee kwanza hicho anachokifanya yeye, tuje tuone mazao yake, kwa sababu siasa bila kuwa na tafiti, chama chote bila kuwa na tafiti, research ya kufanya na upate yale majibu yake uweze kuja kuimplement katika mfumo, maana yake hapo hicho chama kitakuwa mfu, baada ya muda kitakuwa hakina sera. Kwa hiyo saizi naona cha msingi kikubwa ajijenge katika kutafuta sera mbadala.
Yawezekana ni kweli CHADEMA imeamua kukaa kuachana na vyama vingi, yani muunganiko wa UKAWA, lakini sio kitu kikubwa sana cha kukidisplay kwa watu, kwa sababu watu sasa hivi hapa bado mambo ya siasa hayajapamba moto sana. Kwa hiyo watu bado wanajaribu kutafuta wapi waelekee, wapi wakafanye nini, wapi wakasimame na nani. Chama kinaweza ikaanza kupukuchika kwa sababu kuna watu wengine ambao wamekuja kwa kutegemea zile integrity za mwenyekiti, yani mazungumzo ya kiutu uzima ya kikubwa zaidi ya mwenyekiti ambayo ya kiuwenyekiti.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.